Mahakama nchini Afrika ya Kusini imemhukumu kifungo cha miezi 15 aliyekuwa rais wa taifa hilo Jacob Zuma. Hii ni baada ya Korti ya Katiba kumpata na hatia ya kukaidi agizo la kufika mahakamani baada ya kukosa kufika kwenye kikao cha uchunguzi wa kesi ya ufisadi wakati alipokuwa rais. Mahakama ilikuwa na jukumu la kuamua kama Bwana Zuma anapaswa kuadhibiwa kwa kukataa wito wa mahakama na amri ya mahakama ya kumtaka afike mahakamani kutoa ushahidi kuhusu shutuma za rushwa wakati wa utawala wake. Mwenyekiti wa kamati maalum ya uchunguzi wa mahakama Raymond Zondo, ambaye amekuwa akichunguza madai hayo, ameiomba mahakama itamke kwa rais huyo wa zamani alidharau mahakama na imuhukumu kifungo cha miaka 2. Tangu alipojiuzulu mnamo mwaka 2018, Bwana Zuma amekuwa akifika mahakamani akikabiliwa na shutuma za ufisadi ambazo amekuwa akizikanusha. Wafanyabiashara walishutumiwa kwa kula njama na wanasiasa kushawishi mchakato wa kufanya maamuzi ya serikali. Rais huyo wa zamani alijitokeza mara moja kwenye uchaguzi wa kile kilichojulikana kama kukamatwa kwa serikali, lakini alikataa kujitokeza baadaye. Uchunguzi huo ulioongozwa na Jaji Raymond Zondo uliuliza Korti ya Katiba iingilie kati. Haijulikani ikiwa Bwana Zuma sasa atakamatwa. Katika suala tofauti la kisheria, Bwana Zuma alikataa hatia mwezi mmoja uliopita katika kesi yake ya ufisadi iliyohusisha makubaliano ya silaha ya dola bilioni 5 kutoka miaka ya 1990. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.